Kulingana na jinsi tulianza hii mission, hatujawahi kupata usaidizi kwa mheshimiwa yeyote. Huu ndio wa kwanza, na tunataka aendelee kutuangalia. Barabara ya nyuma na ya mbele, tuko na barabara kama ine tuliahidiwa itatolewa na trakta, haijawahi tolewa. Kama vile mnajua compound iko na barabara ine, ni moja peke yake ambaye inaonekana ni mzuri. Barabara mbili ya kona hii na chini huko ni raga ambaye haipitiki. Inatakikana tungekuwa na trakta itoe hiyo njia ili kanisa compound iwe inapitika, sababu wewe zunguka hii compound usiku. Otherwise tunamuombea aendelee kutusaidia. Na basari tunataka, hatujawahi ona basari sisi, ilipotea basari, hatujawahi watoto wetu wasaidiki.
Wao hatuletei, lakini tukiwa na mheshimiwa hapa, tukimpea kura, nina imani mheshimiwa atatufanyia kila kitu. Hata kama alishindwa, alishindwa na kitu kidogo. Tuna imani saa hii mheshimiwa atakuwa the highest kwa kura zetu katika hii wa Isiolo North. Tutamsupport hata kwa mama mboga wote, kama mimi ni mama mboga na wengine hapa na wengine.
Juu hii naona hiyo serikali ni waisi wametumia mbaya. Mungu, tunaomba tu hata hiyo kura tutakusaidia. Mungu akusaidie uingie. Unaona hii shida tumekula ni mingi. Vitu mingi kwa hiyo hospitali hakuna dawa, watu wanaumia tu.
Kaunti sijulikani, hakuna hata mwenye ananishughulikia, hakuna hata mwenye napata mpaka wakati huu. Mashinda ni mingi kwa sababu mnajua mzee akipata kazi na akose kitu ya kuleta nyumbani, hiyo amani haitapatikana. Sasa Mheshimiwa Thuranira, nimesema ni asanti kwa vile umekuja leo, labda umekuja uniokoe mimi. Niko na watoto nyumbani, hawaendi shule. Watoto hawaendi shule. Niko na college, watoto wawili. Sasa nakuomba Mheshimiwa Thuranira unishughulikie, ndio hiyo pesa ikipatikana watoto waende shule, watoto wasikose shule. Njaa tunasaidiwa na majirani na hata we shughuli zetu, lakini kabisa Mwenda Thuranira, ukienda mahali utaenda, watoto wasitupe shule.
Tayari? Kwa majina naitwa Mwana Sonja wa Mambo Fresh. Hiyo ndio majina yangu. Mimi nawasihi watu wote, wasee, vijana wachukue kura ili tubadilishe hii uongozi tulio nao saa hii. Kwa sababu ukiangalia, unajua siku hizi tuko kwa social media. Kila mtu anaona vile inaendelea. Gachagua akisema hivi anaitwa mkabila, na si ukabila, ni ile kitu iko. Pesa yote mgao tunagawa the same, lakini pesa inaingia kwa mfuko ya wanaume, wanaenda kudevelop kwingine. Kuna watoto hapa wamemaliza form 4, wameenda shule secondary kwa sababu ya Mambo Fresh. Say I think wamemaliza form 4. Na kuna wale wamemaliza sasa kwa sababu ya alianza na wako sasa, na kuna wale wanaingia college. Na kuna wale wa form 4 mimi najua wa secondary ali support. Najua wengi sana. Hata wako kwa kanisa yetu na wajua wengi sana. So tujitahidi na tuchukue kura tumsupport.
Umesikia kilio ya wana Isiolo. Shinda ni nyingi mpaka shinda inaita shinda ingine. Umesikia barabara, hospitali ina dawa, wale wanafanya kazi hawalipwi, ili hali iko budget. Isiolo inapata pesa kama zile kaunti zingine. Ukiangalia kila mwaka wana collect almost 10 billion. Hiyo 10 billion inaenda wapi? Sababu kama hospitali hapa watchman, mtu wa kuosha hawezi lipwa mshahara, hiyo ni haki kweli? Na ukiangalia Auditor General amesema kuna 500 million imelipwa kwa marafiki wa gavana wetu hapa Isiolo. Na ndio nauliza, hiyo si ndio ingekuja ijenge hospitali hapa ama ijenge shule ama barabara ama drainage? Sababu hapa kwa kanisa iko kukiflood hapa kote kunajaa maji. Inamaanisha tuko na uongozi mbaya Isiolo. CDF kuna kazi inapaswa ifanye. Tumeona kama wale kama Ndindi Nyoro huko Kiharu huko Murang'a, umeona anajenga mashule ya ghorofa, unaona ile maendeleo inaenda huko, mashule iko na cabro, iko na tiles, iko na kila kitu, na ilhali hapa Isiolo tunapata budget, kwani inaenda wapi? CDF imekuwa hapa for the last 40 years. 40, oh sorry, 20 years. Devolution imekuwa 13 years. The Northeastern region hakuna kitu inaonekana, hakuna maendeleo, hakuna institutions. Kwa hivyo ndio naomba serikali Hii audit, national audit ikifanywa, ianze hapa hapa Isiolo, sababu wana Isiolo wamedhulumiwa ya kutosha, na vile umewasikia wakisema, wamesema enough is enough, hawataki kudhulumiwa tena. Ng'ombe zetu zimeibiwa zote, zimeenda, hakuna mtu ako na ng'ombe. Hata watoto sasa mpaka wakanunue maziwa ama wakunywe ndufya. Sasa security kama ng'ombe, ng'ombe by the time inatoka hapa inaenda all the way to zile milima huko, serikali haijui? Si serikali wako hata na satellite ya kuona hizo ng'ombe zikisonga? Kwa hivyo tafadhali, wana Isiolo wanataka huduma, wanataka uongozi bora, wanataka maendeleo. Wamechoka na fake promises kutoka viongozi wetu and nothing is happening. Mimi nilikuwa, kuna wakati ilifika nikasema sitaki mambo ya siasa tena, lakini vile nimesikia kilio ya jamii yangu nikasema siwezi waangalia waumie ilhali